Haleluya, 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 watoto ya Mungu, haleluya. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ya nimie mama aliniona, ninakuja tena mbele ya nyumba zenu, ninakuja ndani ya magari yenu. Ya nina neno nzuri siku ya leo, nilipenda tujifunze siku ya leo. Ya kwa maana hatuna muda tena. Ya hatuna muda tena. Na ndio maana nilipenda siku ya leo mtoto wa Mungu kokote kwa unapatikana tusikie neno hili. Haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana. Nitaenda kumshukuru Mungu kwa maana Mungu ndiye mwenyewe anatuwezesha tuwe mahali hapa, na ndio maana nitaenda kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana mfalme wa amani. Ninasema asante Baba kwa neema yako, asante kwa ulinzi wako, asante Baba kwa kuonekana tena mahali hapa, asante kwa kuniruhusu niwe mahali hapa tena Bwana. Ninakushukuru Bwana, neema yako Bwana, neema yako iendelee kuwa katika pamoja nasi, pamoja na kila wote mwenye atanifuata Bwana. Neema yako iwe mbele zako Bwana. Ninakusifu, ninakuinua, ninakuabudu jemadari wangu, kwa maana uko Mungu na utabakia Mungu. Baba, ninakusifu, ninakuinua. Baba, ni wangapi wako katika mahospitali? Ni wangapi wako katika maajali mbalimbali? Lakini Baba ulipenda mimi nikuwe mahali hapa. Ndio maana Baba, sitakosa kia kusema mbele zako. Kinywa changu kingali wazi, kinywa changu kingali kinatumika, na ndio maana Baba sitakosa neno ya kusema. Baba, ninakushukuru, ninasema asante. Basi Baba, angalia neno ya siku ya leo, tunataka kujifunza siku ya leo Bwana, kuwa pamoja nasi Baba, tuonekanie Baba, achilia nguvu na mamlaka katika neno ya siku ya leo Bwana, iende kupenya ndani ya mioyo ya watoto wako, ipate kuleta afya na uzima katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Bwana, tunakuomba tunasema amen. Haleluya, haleluya, batoto ya Mungu, haleluya, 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 batoto ya Mungu. Ya siku ya leo tuko na somo yetu inasema usikufe bado hauyakufa. Njoo somo yetu ya siku ya leo, usikufe bado hauyakufa. Haleluya. Njoo somo yetu tutaenda kuona siku ya leo inasema usikufe bado hauyakufa. Haleluya, haleluya, batoto ya Mungu, haleluya, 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 haleluya. Ninasalimu dada mwenye kwa ananifuata na we kaka mwenye ananifuata. Mungu ababariki sana. Ya kwa ufupi nilitaka kusema tunakuwa siku za mwisho. Kwa ufupi nilitaka kusema hatuna muda tena. Hatuna tena muda wa kubakia tu tunazunguruka katika dunia hii. Hatuna tena muda wa kufanya mambo yetu tunapenda kufanya. Muda umeisha, watoto ya Mungu. Muda umeisha. Muda umeisha, batoto ya Mungu. Na njoo maana nilikuwa napenda siku ya leo tuangalie neno inasema leo, aseme tusikufe mbele hatuyakufa. Maana yake nini? Kila mtu atapenda kujiuliza, anasema njoo maana yake nini mtu kukufa bado hayakufa? Ya, kuko batu biko banakufa na habayakufa. Ya, kuko batu biko banakufa na habayakufa. Sasa leo tutaenda kuona somo letu inatufundisha nini. Nilitaka kusema mtoto wa Mungu, tuwe makini, siku zinaisha. Yesu anakuya. Kama Yesu hakukuya saa hii, kifo uko natembea nakyo kokote kule kwenye uko. Haleluya. Kokote kwenye uko, uko natembea na kifo. Kokote kwenye uko pale, kifo hakikuache. Ukikuwa katika gari, uko natembea na kifo. Ukikuwa ndani ya nyumba, kifo kiko karibu yako. Sasa kama Yesu hatakuya sai, kama Yesu hatakuya sai, kifo kitakupeleka. Na sasa kama kifo kikikukuta sai, utaenda wapi dada yangu? Utaenda wapi rafiki yangu? Utaenda wapi? Maana hatuna muda tena. Maana hapa tuko na vitu mbili benye tunachunga. Tuko tunachunga kifo saa yoyote ile. Tunamchunga Yesu saa yoyote ile.
Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, haleluya. Ndio maana nitakusema tusikufe bado hatuyakufa. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Huku nasema kila siku aseme nitageuka kesho. Huku nasema kila siku aseme oh, nitatubu kesho. Dada, kesho kaka yangu, haujui kama kesho utakuwa. Leo njo siku ya kugeuka. Leo njo siku ya kubadilika. Leo njo siku ya kubadilika. Hapana kusema aseme nitageuka kesho. Haleluya, haleluya, batoto ya Mungu. Haleluya, batoto ya Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Chunguza maisha yako dada. Chunguza maisha yako kaka. Wewe mwenyewe unaniangalia sasa hivi. Chunguza maisha yako. Chunguza maisha yako. Yesu anasema anakia kukamata batu benye balitembea sawasawa na mapenzi yake. Batu benye balitembea sawasawa na mapenzi yake. Batu benye balisikia sauti yake. Batu benye balisikia maonyo yake. Haleluya. Haleluya batoto ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Asante Bwana Yesu. Asante mfalme wa amani. Endelea kuniwezesha, kunitia nguvu Bwana, maana mie peke sitaweza. Mwili ni mdhaifu, lakini roho iko nguvu. Ndio maana Baba ninakuomba niwezeshe Bwana, kwa maana mwili unatumika na roho. Ndio maana ninahitaji Baba nitie nguvu katika roho na katika mwili, ili niendelee kumaliza hii somo ya siku ya leo. Ya mtoto wetu, dada, kaka, mama, wewe mwenyewe uko unaniangalia, wewe mwenyewe uko unanifuata dada, najua uko unaniangalia kwenye uko, najua kwenye uko unaniona kaka yangu, wewe mwenyewe uko unanifuata. Siku zinaisha, siku zinaisha, watoto ya Mungu, siku zinaisha. Mungu anakuya, Yesu anakuya. Anasema kila mwenye alitembea sawa sawa na mapenzi yake, anasema anachukia kifo cha wenye dhambi, anasema anachukia kifo cha wenye dhambi. Utakuwa wapi dada yangu? Yesu akikuya utakuwa wapi kaka yangu? Utakuwa wapi kifo kikukukamata dada? Ukikufa leo dada, utaenda wapi? Utapita wapi dada? Tumurudirie Mungu. Mungu anasema tumurudi naye ataturudi. Anasema anachukia kifo, iko kwenye iko analia usiku na mchana. Anasema iko na huzuni, analia kuona kifo cha mwenye dhambi. Batu biko wanakufa wanaishia jenamu. Batu biko wanaenda katika mateso. Batu biko wanaenda katika mateso. Batu biko wanakufa usiku na mchana. Wanapoteza umilele wao, wanapoteza. Sasa Yesu iko kwenye iko analia sana. Anakuangalia, anasikia huruma, anasema murudirie. Anasema magharibi ya leo murudirie. Anasema kamata hatua siku ya leo. Anasema kamata hatua. Anakuya, siku zinaisha. Anasema kama hata kuya saa hii, kifo kiko pale. Huku unatembea na kifo, haujui saa yako inabakia. Hakuna mwenye anajua saa yake. Hakuna mwenye anajua saa yake. Kumbuka wenye uko unafanya dada. Kumbuka wenye uko unafanya mtoto wa Mungu. Aseme benye tunatenda leo ndio benye tutavuna kesho. Benye unalima leo utavivuna kesho. Dada, uko unapita njia gani? Kaka yangu, baba yangu, mama yangu, uko unapita njia gani? Uko unapita njia gani? Hii mwili tuko nayo isitudanganye. Hii mwili tuko nayo isitudanganye, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, uko unapita njia gani? Uko unapita njia gani? Jiangalie, kontrole maisha yako. Yesu anakuya. Kifo kiko pale mbele zako. Asema ukienda utarudia nyuma tena kutengeneza. Utakutanana na mambo mabaya sana kule. Utakutanana na machafu kule sana. Anasema aseme ni heri wenye wanakufa ndani ya Yesu. Aseme ni heri wenye wanakufa ndani ya Yesu. Lakini bale wenye wanakufa ndani ya zambi, yo, asante Bwana. Itakuwa uchungu sana. Itakuwa ni kulia na kusaga meno. Mtoto wa mama, hapana kucheza na maisha yako, hapana kucheza na muda wako, hapana kucheza na wakati yako. Wakati uko nayo uko naifanyisha nini? Mungu anakupatia wakati, ndio maana anakuacha, ndio maana anakuacha, ndio maana uko unaona unalala unalamuka, ndio maana uko unalala unalamuka, unalala unalamuka. Bengine biko wanakufa hapa kwenye niko nasema sai, kuko batu banakatika.
Kuko batu bana katika sai, kuko batu banakufa sai, biko bana katika maroho, lakini mie na weye sai tungali bazima, sai tungali tunapumua. Njo bana tumwambie Mungu merci, asante Bwana kukuona tunapumua sai, maana kuko benzetu, kuko benye balisoma, kuko ba president, kuko ba ministre, kuko batajiri. Haleluya, benye bana katika roho sai. Kuko batu banajua sana, batumishi ya Mungu bakubwa, banajua neno la Mungu sana, me banakatika sai. Kwa hii sekonde tuko mimi na wewe hapa sai, roho za batu ziko zinakatika katika, lakini mimi na wewe Mungu anatuacha tuko hapa. Dada, profite occasion, profite maisha yako. Hii dakika moja yenye Mungu anakupatia, kesho sio yetu. Magharibi hapa tu tukiendea magharibi haiko yetu. Hii saa yenye kinywa kiko kinaongea njo yetu. Profite kufanya kitu juu ya Mungu, profite kufanya kazi fulani juu ya Mungu, profite kujenga nyumba yako mbingu. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo. Sikia gisi Mungu anasema, anasema ni ole kifo kya mwenye zambi. Kifo kya mwenye zambi ni kibaya sana. Kifo kya mwenye zambi ni kibaya. Aseme ni afadhali, ni heri wale wanakufa na Yesu, wale wanakufa ndani ya mapenzi ya Yesu, wale wanakufa ndani ya Yesu. Tutasoma kitabu cha Ufunuo, watoto ya Mungu. Sikia genye Mungu anasema. Haleluya, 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 haleluya. Sikia gisi anasema katika kitabu cha Ufunuo 14. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 13. Tutasoma kwa jina la Yesu. Anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafuao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Haleluya. Unasikia gisi banasema hapa katika kitabu cha Ufunuo mstari wa 13, aseme ni heri wafu wafuao katika Bwana tangu sasa, asema Roho, apate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Dada, matendo gani yenye kunafanya itafatana na wewe dada? Kaka yangu, mama yangu, matendo gani uko unafanya enye itafatana na wewe dada? Anasema ni heri wenye wanakufa pamoja na Yesu. Matendo gani dada uko unatenda saa hii? Matendo gani uko unafanya saa hii? Matendo gani uko unafanya saa hii itafatana na wewe dada? Ile kutoa mamimba uko unatoa dada, ikifatana na wewe utakuwa wa nani? Maana anasema ni heri, anasema ni heri wenye wanakufa wafuao katika Bwana, maana matendo yao yatafuatana nao. Dada, uko nafanya nini sai? Ile mamimba uko natoa dada, ile bongo enye uko nasemea batu, nasemea batu bongo usiku na mchana, unakuwa na kiburi. Kiburi ndio kitafuatana na weye, unafiki ndio utafuatana na weye, bulozi bwenye uko nabo ndio butafuatana na weye, bulevi bwenye uko nalewa ndio butafuatana na weye. Nini itafuatana na wewe dada? Kwa maana anasema hapa ni heri wafu wafuao katika Bwana. Dada, utakufa na Bwana, utakufa na nani? Utakufa na nani mtoto wangu? Utakufa na nani kaka yangu? Utakufa na nani? Utakufa na shetani? Ni heri magharibi ya leo, chagua. Chagua njia yenye utaenda amo. Siku zinaisha, ona dunia inageuka, ona dunia inaanguka. Angalia dunia kwenye kuinaenda. Dada, haujue saa yako, haujue magharibi yako, haujue mchana yako, haujue kesho yako itakuwa aye. Profite iyi pumuzi, profite iyi pumuzi yenye kuku napata saa hii, ile nye uko nayo pale kwenye uko unaniangalia. Sikiliza sauti ya Mungu, sikiliza sauti ya Mungu. Aseme kila neno inakuja kwa makusudi, iko na makusudi. Hii neno ya siku ya leo sijue inalenga nani, sijue inalenga nani. Ule mwenye anajua iko anatembea katika matendo mabaya, arekebishe matendo yake, kwa maana kifo kiko pale karibu. Tuko tunalala na kifo, tunatembea na kifo, tunakula na kifo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watoto ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maisha yako, angalia maisha yako. Aseme kifo cha wenye zambi ni kifo kibaya sana.
Maana kama uko mlevi leo, ujue kama ile bulevi yenye uko nayo itaenda na wewe, itafuatana nawe. Maana hapa anasema hivi, aseme kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Dada, haupendi kuacha dunia. Baba yangu, haupendi kuacha dunia. Haupendi kuacha dunia, kaka yangu, mtoto wangu, fie wangu, wewe mwenyewe kunanifuata. Achana na dunia. Mwili tuko nayo inatudanganya. Yesu anakuya. Utaregrete wakati utaona pumuzi yako inaisha. Benye balikufa asubuhi, hatujue sie kama ndio tutakuwa next. Hatujue kama sie ndio tutafata hii magharibi inakuya. Benye balikufa banamaliza yabo. Sasa sie hatujue kama itakuwa modele gani. Hatujue tutamaliza aye. Ndio maana nilikuwa naomba mtoto wa Mungu, mama, baba, kokote kwenye huko, angalia maisha yako. Nini itafuatana na wewe? Nini itafuatana na wewe? Matendo gani huku unafanya saa hii? Siri gani zenye huku unafanya saa hii? Matendo gani ya siri yenye huku unafanya? Maana yake ile matendo huku unafanya ya siri njo itafuatana na wewe. Lakini haingekuwa njoo kupenda yako wala kupenda yangu, yasifuatane nawe. Ni wakati wa kukamata leo decision. Kamata decision, mwambie Mungu niko hapa, Mungu niko hapa, Bwana nikumbuke. Achana na venye unafanya. Haleluya. Amen, amen. Neno la Mungu linasema tusamee. Hapana kubakia na maneno kuroho. Hapana kubakia na maneno kuroho. Hapana kubakia na maneno kuroho. Hapana hasira zako kuzikamata asubuhi mpaka magharibi. Kwa maana anasema tukeshe, tukeshe nafsi zetu. Tukeshe nafsi zetu, maana hatujue mahali tunapokwenda. Tukeshe maana hatujue saa wala dakika. Hatujue atakuya saa ngapi, hatujue atakuya siku gani, hatujue kifo kitakuya saa ngapi, hatujue tutakufa saa ngapi. Hatujue saa wala dakika wala siku, hatujue. Ndio maana ilikuwa ya muhimu dada. Angalia maisha yako dada yangu, angalia maisha yako kaka yangu, angalia maisha. Hatuna muda, muda umeisha, muda umeisha. Oh, haleluya, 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 haleluya. Hatuna muda tena, watoto ya Mungu. Unapigana na adui yako. Anasema hivi, usipigane na adui yako juu kesho ni kuvuna enye tulipanda. Same rafiki yako, same mama yako, same dada yako, same kaka yako, same jirani yako, ule mwenye amekuumiza, ule mwenye ametoa damu, mwenye alivuisha damu ndani ya moyo wako, ule mwenye alivuisha damu roho yako, akakutendea matendo yenye haiko ya kawaida. Mungu anasema musamee, maana ukimsamee, ile msamaha enyewe unamsamee itafuatana nawe. Kama jinsi anasema kitabu cha Ufunuo, anasema matendo yetu yatafuatana nasi. Ile msamaha unasamee nayo ndugu yako, ile msamaha unasamee nayo rafiki yako, anasema itafuatana nawe. Haleluya. Samee ndugu yako, kwa maana yale yote tunayafanya leo tutayavuna kesho. Tutayavuna kesho. Ndio maana hapana kupigana na ndugu yako. Amen, amen. Tunapasha kujizuia. Tunapasha kujizuia kufanya matendo mabaya. Tunapasha kujizuia kufunga midomo yetu. Tunapasha kujizuia kufanya zambi. Hapana kuachilia mwili yako ikubebe kwenye unataka. Hapana kuruhusu hiki kimwili kenye kitabakia kudunia kiko kinakudanganya. Kinakudanganya ufanye mabaya, lakini wakati utakufa kitabakia na unaenda. Ndio maana hii mwili sikupotezee muda. Hii mwili sikupotezee muda. Hii mwili sikupotezee muda, kwa maana itabakia, itaoza hapa kubudongo. Kisha nafsi yako inaenda kupata shida. Nafsi yako inaenda kuteseka. Nafsi yako inaenda kuteseka. Kisikupotezee muda hiki kienvelope kenye tuko nacho, hiki kihema kenye tuko nacho, hiki ni kihema kenye tuko nacho. Kisikupotezee muda. Kisikupotezee muda. Kesha juu ya nafsi yako. Kesha juu ya nafsi yako dada yangu, rafiki yangu mwenyewe kunaniona. Hapana kufuatana na maneno ya batu, hapana kufuatana na dunia. Toka ndani ya dunia, jitenge na dunia.
Kwa maana siku inakuya mbaya sana. Kunakuya siku mbaya sana. Siku inakuya mbaya kwa dunia. Siku inakuya mbaya kwa wanadamu. Siku inakuya mbaya kwa watoto wa Mungu. Siku inakuya mbaya. Haleluya. Aseme mwili tuko nayo isikupotezee muda. Amen, amen. Ni wakati wa kujizuia. Ni wakati wa kujizuia kufanya matendo ya mwili. Hakuna kitu kenye kiko adui wa mwai dunia. Hakuna kitu kenye kiko adui yako na adui yangu sa vile hii mwili tuko nayo. Hii mwili tuko nayo njo adui wetu wa kwanza. Hapana kuona mama yako ni adui yako. Hapana kuona rafiki yako ni adui yako. Hapana kuona kaka yako wala dada yako wala baba yako wala ule bibi yako uko naye haiko adui yako, wala ule bwana yako haiko adui yako. Adui wako ni hii mwili yenye unabeba. Hii mwili njo itakuonesha njia yenye utapita. Kwa maana leo tulishapenda mwili sana kuzidia vitu vya Mungu. Tulishapenda mwili sana. Tulishapenda mwili sana. Sikia gisi Mungu anasema. Aseme kisha kufa hautaweza kujizuia. Hii njo wakati wa kujizuia. Ukiona roho yako inatoka, ukiona pumuzi yako inatoka, hautaweza tena kujizuia. Hautaweza kujizuia ukishakufa dada. Pale hauna tena mamlaka. Hauna mamlaka. Benye ulitenda leo njo bitakuwa na mamlaka kwako. Ile musamaha yenye ulisamea ndugu yako, ile sadaka yako ulitoa na roho mzuri, ile tabia yako ulikuwa unajizuia, sitafanya bumalaya, sitaenda gisi dunia inaenda, sitavala gisi dunia inavala, sitakunywa gisi dunia inakunywa, sitalala gisi dunia inaenda, sitafanya gisi dunia inaenda. Bile benye ulikuwa unajizuia, unajizuia, unabipenda lakini unajizuia. Tuko na mwili, tunapenda raha, unajizuia. Benzako banakunya pombe, unasema sitakunya pombe, unazuia mwili yako. Batu wanakutukana, wanakwambia rudisha, basi kuoneye, mrudishia, sikuzoea. Unasema mie sitatembea gisi dunia inaenda. Unajizuia, unasema sitamrudishia. Alinitendea mabaya lakini sitamrudishia. Aseme ile mambo yenye unajizuia njo yenye itafuatana na weye. Aseme ni heri wenye wanakufa pamoja na Bwana. Jizuie ungali hapa kudunia. Jizuie kwenda mumabwate, kwenda mumaklabu. Jizuie kuvala mubaya, kuvala buchi. Jizuie kunywa pombe. Jizuie kufanya bumalaya. Jizuie. Kwa maana njo itafatana na weye. Kisha kufa hautaweza kujizuia. Haleluya. Haleluya watoto ya Mungu. Kisha kufa hautaweza kujizuia. Haleluya. Kisha kufa hautaweza kujizuia. Hii ni wakati wa kujizuia. Jizuie mtoto wa Mungu. Hapana kukubali kila uchafu yote ya dunia ikukue yako. Hapana kukubali kila uchafu yote ya dunia ikuye kwako. Hii mwili ni adui yetu. Mwili inapenda kula mzuri. Hii mwili inapenda kuvala mzuri. Hii mwili inapenda kulala, inapenda kurelax. Hii mwili inapenda raha, inapenda vitu vizuri. Hii mwili inatudanganya. Bongo ya hii mwili itakuacha siku moya. Itasema toka sikujue. Haina merci, haina shukurani. Hata unaivalisha haye, hata unaikunyisha haye, hata unaikulisha chakula ya mzuri haye, hata unaipatia nini, haina merci. Sa utakufa, itakwambia toka sikujue. Itakwambia sikujue. Ndio maana mtoto wa Mungu jizuie. Ni muda wa kujizuia. Hapana kusema aseme kesho nitatengeneza kesho. Tengeneza leo. Maanake ya leo ndio yenye tutavuna kesho. Ndio yenye tutaenda nayo. Tunaongea leo sai, hatujui kama tutakuwa wapi kwa hii dakika moja inabakia. Saa moja hii ya mbele hii, hatujui kama tutakuwa wapi mimi na wewe. Ndio maana ni muda wa kukamata decision. Siku zinaisha. Hatuna muda. Unaona dunia iko wapi? Mwa mko mnatembea mdunia, unaona dunia iko wapi? Unaona dunia iko inaenda wapi? Haleluya. Unaona dunia iko inaenda aje? We peke useme unaona dunia iko inaenda aje? Ndio maana tunapasha kujizuia. Anasema wakati tunakufa, wakati tutakufa hatutaweza tena kujizuia. Ndio muda wa kujizuia kufanya mambo mabaya.
Huku naona wakati unataka kusoma neno la Mungu, busingizi bunakuya, buzaifu. Haiko weye, ni mwili inapenda kurelax. Na kenye kiko nyuma ya mwili ni shetani mzima. Mi nasemaka shetani haiko batu. Tuko tunagombana na batu, tunatukana na batu, tunalaumu batu. Ase huyu mtu ni mtu mubaya, huyu mama ni mama mubaya, ule kaka ni kaka mubaya. Hakuna mtu mubaya hapa kudunia, sie bote tuko batoto ya Mungu. Hakuna mtu mubaya mwa hii dunia ya Mungu, hakuna. Tulizaliwa tuko watakatifu, kwa maana Yesu alimwaga damu yake msalabani, tukakuwa watakatifu, tumekubaliwa na Mungu. Hakuna mtu mubaya. Hakuna mtu mubaya. Mtu mubaya mwa hii dunia ya Mungu mwenye anatuma batu bataenda jehenamu, batu bataenda kulungula, ni hii mwili yenye tuko nayo. Hii mwili tuko nayo hii. Hii mwili tuko nayo njo yenye itatufanya nini? Njo itatukosesha mbingu. Njo adui mwenye tuko naye. Njo adui mwenye tuko naye wa kwanza. Haleluya. Njo adui mwenye tuko naye wa kwanza, hii mwili tuko nayo. Ni shetani mkubwa. Inakwambia kunywa tu kidogo. Wende tu mklabu leo tu, basi kesho wende tu. Ni leo tu, kesho utabadilika. Ukitaka kusoma neno la Mungu, ndasoma hata kesho, unalala. Ukitaka kufanya mazuri na kukataza. Unasikia mwili kwa inakwambia tu mrudishie, mrudishie, rudisha kisasi, rudisha kisasi. Mwili inakudanganya. Hii mwili tuko nayo inakudanganya. Njo adui mwenye tuko naye. Kitu kinaweza kukwambia dada yangu, wewe mwenyewe kunanifuata, kaka yangu, mama yangu. Mtu mwenye unapasha kuchukia mudunia, chukia mwili yenye uko nayo. Ukiona tu mwili yako uone kama ni adui yako. Kitu kia kwanza kenye unapasha chukia mwa hii dunia, kama unapenda kumuona Mungu, kama unapenda kuurithi ufalme wa mbingu, kama unapenda kwenda na Yesu. Sasa vile sisi wanasema hapa sime matendo yetu yatafuatana nasi. Kama unataka matendo yako yafuatane nasi na weye fanya tu, chukia ile mwili uko nayo. Usiipatie benye binataka. Usipatie ile mwili yako benye inataka. Chukia ile mwili, katala ile mwili, maana neno lake linasema katika kitabu cha Mathayo, anasema mwenye ataokoa nafsi yake ataiangamiza, na mwenye ataangamiza nafsi yake ataiokoa. Unasikia gisi banasema, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo, aseme ukipenda nafsi yako utaiangamiza, ukiangamiza nafsi yako utaiokoa. Ndio maana mtoto wa Mungu, angamiza ile nafsi. Hakuna adui yako sa ile mwili uko nayo. Katala hayo, katala ile mwili, katala hayo, chukia hayo, chukia mwili. Njo adui wako wa kwanza. Hapana kuikubalia benye inataka. Hii mwili tuko nayo ni shetani mzima tuko nayo. Tunavala shetani. Tunavala shetani, tuko tunalala naye, tunakula naye, tunaenda naye wapi? Tuko tunaenda naye kila mahali. Ni mtu mubaya sana. Hiki kiwiliwili kenye unaona niko nacho hapa, kitu kibaya sana. Kitu kibaya sana. Ni kitu kibaya, njo adui wangu huyu mwili mwenye mimi navala. Usimkubalie. Ukimkatalia unamwambia tangu leo nyamanza kimya. Nyamanza kimya. Mwili yangu tangu leo nyamanza kimya. Benye roho inapenda njo benye utafanya. Mwambie mwili, benye roho yangu inapenda njo benye utafanya. Lakini mwili hapana kunidirige. Mwili hapana kunikonduire mu manjia za mubaya. Mwili njo adui wa mtu wa kwanza. Njo shetani, njo mtu munapasha kufa nini? Kuchukia. Lakini batu leo bengi banapenda mwili kuzidia roho. Mwili ilishakuwa na nguvu kuzidia roho. Mwili ikikuwa na nguvu kuzidia, mwili ikikuwa na nguvu kuzidia roho, basi matendo yako ukikufa leo, matendo yako yatafuatana na wewe. Manake matendo ya mwili yote ni mabaya. Benye mwili inafanyaka biote ni vya mubaya. Hakuna bizuri benye mwili inafanyaka. Kila chochote kinaenda kumwili ni kibaya. Kila chochote kenye tunafanya juu ya mwili yetu ni kibaya. Hata chakula tukiikula, tunaikula tunaisikia iko butamu, lakini mwisho yake inaendaka ni mubathroom, inaendaka ni muwese. Njoo kuonesha kama kila chochote kenye kinaingia katika mwili ni kibaya. Kila chochote kinaenda katika mwili ni kibaya, hakuna kizuri. Haleluya. Haleluya watoto ya Mungu. Haleluya, nawaza mnanisikia. Nawaza mko unasikia neno la Mungu. Kila chochote kenye kinaenda katika mwili ni kibaya. Hakuna kizuri.
Inatudanganya. Fatana na roho yako, acha roho iishinde mwili. Lakini kama roho yako, mwili yako iko inashinda roho, itakuwa shemu kwako. Umilele wako sijua utaumalizia wapi. Utaona hautaki kusema bongo, lakini unasema bongo. Hauna nia ya kusema bongo, hautaki hata kusema bongo, unakia kujikuta unasema bongo. Hauna hamu ya kukunya pombe, lakini unakia kujikuta unakuwa na hamu ya kukunya pombe. Hauko ndumba, hauko malaya, lakini unakia kujikuta saa moja unasikia tu mwili na kutuma ufanye bumalaya. Kuko bwana mwenye kwa anakufuata, anakutongoza usiku na mchana, huku unakatala. Juu ya nini unakatala? Uko na dhamiri ya kimungu. Uko na dhamiri ya kimungu. Lakini utakia kujikuta unakia kufanya kile kitendo kibaya na ukukua na nia kukifanya. Juu ya nini? Juu ya nini unashindwa kujizuia? Unapasha kujizuia, mtoto wa Mungu. Unapasha kujizuia. Hapana kukubali benye shetani, benye mwili yote nakwambia unabifanya. Haleluya. Haleluya batoto ya Mungu. Haleluya batoto ya Mungu. Jizuie. Mwenzako anakukosea, unasikia roho yako inakwambia mrudishe kisasi. Mrudishe na wewe asikuzoee. Atakuona kama huko bure, atakuona huko mshenzi, mrudishie. Roho ingine inakwambia achia pale, achia pale. Lakini unashindwa kujizuia, inafika mwisho unasema ah, na mimi niko mtu bwana, na mimi niko na mwili, na mimi niko mtu, na mimi hivi na hivi. Unafanya nini? Unamrudishia pale pale, unatoka katika uwepo wa Mungu, unatoka katika sauti ya Mungu, haukutii sauti yako mbele. Haleluya. Unashindwa kujizuia mambo mengi. Dada, jizuie. Zuia ile mwili uko nayo. Adui wako wa kwanza ni ile mwili uko nayo. Amen, amen. Angala gisi dunia inaisha, batu balisha bakilia matusi, batu balisha bakilia kutukanana. Ile matendo yenye biko banafanya ni ya mwili, na ile matendo ile itafuatana nao. Ile kutukanana matusi, batu balisha penda kutukanana, hii kinywa hii bataenda nayo. Dada, mwili ya zambi inakufaka mubaya. Ukikuwa unatembea magisi mwili yako inataka, jua kama mwili yako ilishaoza, mwili yako inanuka. Kama tu, hata kama unatembelea gari yaye, hata kama unavala manguo yaye, hata kama uko munyumba ya $600,000, hata kama uko na gari ya $50,000, hata kama unapakala makeup, unafanya vya kufanya, unaonekana mzuri mzuri mzuri, dada, mwili yako inaoza. Wakati uko unaenda pamoja, unatembea sawa sawa na mwili gisi na kutuma, ujue kama ulishaoza, ulishanuka, hauna samani, hauna valere. Kwa maana bile benye uko unafanya njo benye bitafuatana na wewe. Na kule kwenye bitafuatana na wewe utakuwa mtu wa kuzarauliwa. Utazarauliwa na mademo, utazarauliwa na shetani. Kuna mapepo iko kule jehanamu, kuna mapepo iko kule kuzimu, itakuzarau. Haitajua kama ulikuwa milionere, haitajua kama ulisomaka, haitajua kama ulikuwa na nyumba ya mzuri, haitajua lolote. Maanake pale unakuwa we peke. Na hii mwili yenye inakudanganya vile vyote inabakia. Wewe unaenda kupata maisha ya umilele ya mubaya. Utaona unataka kupigana, utaona unataka kupigana, lakini roho yako inakwambia ah, mie sitapigana, lakini ujikuta ulishapigana. Why? Why? Dada, jizuie. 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 Ndio maana titre ya leo inasema usikufe bado hauyakufa. Kukufa bado hauyakufa maana yake matendo yenye mwili inakwambia benye huku unafanya leo ulishakufa, huku unatembea na ulishakufa. Weye ulishakufa na huku unatembea, huko mugari ya mzuri lakini ulishakufa. Huko munyumba ya mzuri lakini ulishakufa. Unakula mzuri lakini ulishakufa zamani. Batu biko wanatembea na ni maiti. Batu biko wanatembea na balishakufa. Juu ya nini? Mwili inabadanganya. Banafanya mambo yote yenye mwili inabambia. Kila mwenye iko anafanya enye gisi mwili inamutuma. Kila mwenye iko anapenda kupendeza hiki kimwili. Kama kila mtu iko anapenda kufanya venye anataka juu ya hiki kimwili kenye tuko nacho, alishakufa. Alishakufa. Kisha unakufa huko unatembea. Unakufa na huko unakula. Unakufa na huko unaenda kukazi. Unakufa na huko unaishi na batu.
Kisha kuna kuya ingine kifo sasa. Maanake unafanya nini? Unakufa bado hauyakufa. Ndio titre yetu, usikufe bado hauyakufa. Kuwa mzima bado hauyakufa. Maana ukikuwa mzima, uko hai, hautakufa, utalala, utapumzika. Lakini kila mwenye kwa anatembea sawasawa na mwili, acha tu enjoy, acha tuvunje mfupa, aseme Mungu ataelewa. Mungu hataelewa. Mungu ni mtakatifu. Anasema kwake ni kuingia ni 100%. Njo namba ya Mungu. Namba ya Mungu kuingia mbingu ni 100%. Sasa leo uko unajitetea, unasema Mungu ataelewa. Mungu hataelewa. Ametuachia Roho Mtakatifu, ametuachia neno, ametuachia maonyo. Alishatuonya, alishasema tuache benye tuko tunafanya. Haleluya. Haleluya, batoto ya Mungu, usikufe na bado hauyakufa. Unasema hivi, sitasema bongo na usiseme bongo. Sema, hapana kuogopa wanadamu. Sema kweli. Sitasema bongo na usiseme bongo. Sitafanya bumalaya na usifanye bumalaya. Katala, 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 mwambie mwili nikome. Mwambie mwili nikome. Mwambie mwili wako mgeni kwangu. Siku moja utaniacha, usinidanganye. Mwambie mwili, siku moja uko mgeni, utaniacha, usinidanganye mwili. Mwili usinidanganye, utaniacha. Hii borafiki yenye unafanya mie na weye, usinidanganye mwili. Kuna kuya siku utaniachilia. Mwambie Mungu, mwambie mwili usinidanganye. Kuna kuya siku yenye mwili itakudanganya. Haleluya. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, batoto ya Mungu. Kesha. Kesha juu ya nafsi yako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana. Nitie nguvu Bwana. Nitie nguvu Papa. Nitie nguvu Papa, nimalize mafundisho Baba. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante kimbilio. Asante jemadari. Dada, kesha. Kesha juu ya nafsi yako. Kesha juu ya mwili wako. Kesha juu ya maisha yako. Kesha juu ya roho yako, maisha yako ya kesho. Kesha. Kesha. Amen, amen. Uko unafanya nini? Uko unapoteza muda wako bure juu ya nini? Wakati yenye Mungu alikupatia uko unaifanyisha nini? Asubuhi mpaka magharibi saa 12, busiku mpaka asubuhi saa 24 Mungu anakupatia. Uko unafanya nayo nini? Uko unafanya nayo nini dada? Muda yenye Mungu anakupatia, profite. Hapana kuharibisha hii muda yenye Mungu anakupatia. Mungu anakupatia muda, unaiharibisha bure. Unaikala ku televizio kunaangalia mamovie asubuhi mpaka magharibi. Unatia hii movie ya ba Nigeria, unatia movie ya ba action, movie za ba Tanzania, mateatre, makomedi. Unapoteza muda wa Mungu bure anakupatia. Anakupatia pumuzi, anakupatia uhai. Angalia tu hapa kudunia gisi tuko tunaishi. Mai tu unailipia. Mai ya kunywa yenye Mungu aliumba kwa bure. Anasema niliwapa bure, toweni kwa bure. Lakini leo dunia iko inatulipisha kila kitu. Inatulipisha kila kitu. Fasi ya kulala tunalipa, mai tunalipa, tunalipa kila kitu, chakula tunauza, kila kitu, hewa tu, hewa tunalipa. Lakini Mungu anatupatia pumuzi ya bure bila kulipia, anatupatia uhai wa bure bila kulipia. Ona tukibeba mamimba, tunabeba mamimba nefu mwa, mtoto anaishi mtumbu bila bile. Mungu hatulipisha sema mtoto wake anakala miezi 9 mtumbu. Miezi 9 tu hapa ingekuwa ni hapa tu miezi 9 iko mtumbu, Mungu hakulipisha bila yoyote. Lakini mimba inakomala, ukienda tu kuzala bana kulipisha bile, asilipa franga mtoto wako kulala siku mwako hospitali. Ulilala siku mwako hospitali, mtoto wako analala siku mwako hospitali, bana mulipisha franga. Kumbuka mtoto wako alilala nefu mwa mtumbu, lakini Mungu akukutolea bile. Mtoto wako anapumua ndani ya tumbo, wewe unapumua, unaishi, Mwangaza, mvula ya bure, jua ya bure, mwangaza ya bure Mungu anakupatia. Hakuna siku alishakutumia bile aseme lipa. Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu anatupenda. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anatupenda, batoto ya Mungu. Mungu wetu anatupenda sana. Mungu anatupenda, anatupatia vitu vya bure vya mingi sana, lakini dunia ya leo inaanza kutulipisha, inaanza kutulipisha batoto ya Mungu. Ndio maana muda enye Mungu anakupatia huku unaifanyisha nini? Unaikalia kuma televizio asubuhi mpaka magharibi, unaikalia maneno ya kutukanana asubuhi mpaka magharibi, unaikala ku Facebook asubuhi mpaka magharibi. Telefone ilishakuwa Mungu wa kuabudu, unaabudu telefone mpaka asubuhi, mtu halale tena. Telefone kwenda nayo muwese mukitanda, unalala nayo hapa kuliku maziba huku unanyonyesha telefone. Bengine wanachomeka kuchaji, anachomeka kuchaji simu, analala nayo hapa, analala nayo kumbavu. Juu shetani ni mongo. Kuko bengine banakufa na telefone inakuwa na moto busiku, alishailalisha kukura, analala nayo inabomoka juu ya moto mingi, ule mtu anakufa. Shetani anakuya na mambo mengi sana ya kudestroy watoto ya Mungu. Muda wako huku unafanya dada, unapoteza muda na nini? Kazi gani huku unafanya kwa kazi enye Mungu alikupatia? Anakupa pumuzi. Ingelikuwa ikupumua hii ni ya Baamerika benye tuko tunaishi nabo, ingekuwa ni ya batu bote benye banayua mateknoloji hii pumuzi, ingelikuwa banayua gisi ya kuinani mutu kama biko wanatulipisha hii pumuzi, kama hii pumuzi tuko nayo, kama biko wanailipisha. Kumbuka unapumua mara ngapi asubuhi mpaka magharibi? Unapumua mara ngapi? Ona batu biko makoma sai kumwongezea tule mambomboni ya pumuzi, biko banandika faktiri. Kuko batu biko mukoma sai mukoma, biko na mambomboni banatiaka juu ya kumwongezea hewa pumuzi apumue. Me angalia faktire itatoka pale wakati atatoka pale juu ya nini? Ile pumuzi yabo tu. Sasa Mungu anakupatia pumuzi miaka na miaka. Uko na miaka ngapi? Miaka 20, 30, 40, 50, 60 uko nayo. Kumbuka tangu ulizaliwa uko unapumua. Ingelikuwa na hii dunia ungepata franga wewe ya kulipa ile pumuzi. Kama leo benye biko mukoma ba siku mbili tu, juma mbili mukoma siku tatu, unaona fakturi ya 10,000 dolari inakuya, fakturi ya 20,000 dolari inakuya juu ya pumuzi tu ya siku moya, pumuzi ya siku mbili balimuongezea. Ona bukubwa ya fakturi. Sasa hii pumuzi yenye Mungu alinipatia mimi na wewe, ingekuwa tutailipia, tungelikuwa banani? Tungelikuwa banani? Ndio maana Mungu anatupenda, na ndio maana Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu anasema tukeshe, kwa maana siku inakuya tutatoa hesabu ya kila chochote kenye Mungu alitupatia. Kwa kila chochote kenye Mungu alikupatia. Alikupa kinywa, ulifanya nini na kinywa yako? Alikupa macho, ulifanya nini na macho yako? Alikupatia masikio, ulifanya nini na masikio yako? Alikupatia miguu na mikono, ulifanya nini na viungo vyote vyenye Mungu alikupatia? Anasema tutatoa hesabu kwa kila chochote kenye Mungu alitupatia. Kila kiungo chote kenye Mungu alitupatia kitatoa hesabu, kwa maana anasema kila neno yenye mwanadamu aliyotosha ndani ya kinywa chake atatoa hesabu. Kila maneno yote tuliyotosha ndani ya vinywa vyetu tutatoa hesabu. Dada, uko unafanya nini? Ndio maana mimi naweza kusema mama, dada, kaka mwenye uko unapoteza kwa hii wakati dakika 5 tu ku televizio, kunaangalia dakika 10, unaangalia ku televizio, unatia remote, unatia hivi, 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 unatia mpaka unachoka, unalala na pale pale kukiti, unasinzia pale pale. Na bengine muniletee chakula, banakuletea chakula, unakulia pale pale kukiti. Mbingu ziko zinakuona, biko banakurekodi, biko banakurekodi. Aseme mbingu ziko zinakurekodi, aseme yatafuatana na wewe, aseme benye uko unafanya bitafatana na weye. Unapoteza muda wako saa 5, saa 6, saa 12 ku telefone, ku televizio, ku mambo yenye haina maana. Ukisema waze kuongea ku telefone hapa ni saa 2, kutukanana maneno ya ovyo. Uko unaenda ku maneno, migulu yako ikinaenda fasi yenye haina faida. Uko unaenda mu maklabu, unaenda kubusutwa, unaenda wapi kutembea ovyo. Hautaikala munyumba useme ukamate neno la Mungu, utafakari neno la Mungu. Kwa maana wakati unakamata neno la Mungu unaanza tafakari, anasema matendo yako, matendo yako yatafatana na wewe, macho yako Macho yako hayatapata hukumu, kinywa chako hakitapata hukumu, mikono yako haitapata hukumu. Lakini kumbuka mikono yako iko inafanya kazi gani? Mwili yako iko inafanya kazi gani? Macho yenye balikupa iko inafanya kazi gani? Hii kinywa balitupatia iko inafanya kazi gani? Kumbuka viungo venye uko navyo biko vinafanya kazi gani? Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kila mama, kila baba, kila kaka mwenye iko anapoteza muda wake leo juu ya hii mwili, kwa hii muda yenye tunakuwa nayo, kwa hii wakati tuko nayo, hana akili. Hana akili kabisa. Hana akili hata moya. Kwa maana mtu mwenye iko na akili ni mwenye iko anakesha juu ya mwili yake. Mtu mwenye iko na akili hata kubali hii mwili mudanganye. Mtu mwenye iko na akili ni mwenye anamcha Mungu. Ndio maana mimi nasemaka mwanaume mzuri, mwanaume mrembo, mwanaume mzuri, mwanaume responsable, mwanaume kichwa cha nyumba ni mwanaume mwenye anamcha Mungu. Mwanamke mzuri, mama mzuri. Haleluya. Mama mzuri, mama mzuri, mwanamke mzuri, dada mzuri ni mwenye anamcha Mungu. Lakini kama haukutamcha Mungu, hauna valeur. Ulishakufa na hauyakufa. Ulishakufa na hauyakufa. Kula, tembea, fanya benye unataka, kamata benye unatia vyote kumwili. Tia tatu, tia mkichwa benye unataka. Vala gisi unataka, tukana gisi unataka, fanya vyote benye hii mwili na kudanganya, lakini bitafatana na wewe. Unakufa na hauyakufa. Uko nakufa, uko naoza, uko nanuka na hauyakufa. Haleluya. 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 Kwa maana maneno yote yenye tuko tunafanya, maneno yote tuko tunafanya leo ni busingizi, tunalala, tuko tunalota. Tuko tunalota. Unaona wakati tunalalaka usiku, tunalalaka tunasema busubuhi nililota hivi. Unalamuka busubuhi aseme nililota hivi, nililota hivi. Yo Yesu wangu we, unalala kisha busubuhi unasema ulilota. Si unalamuka? Siku ya kulamuka inakuya. Haleluya. Siku ya kulamuka inakuya. Sai tunalala, tunalota. Sai tuko tunalota. Siku ya kulamuka inakuya. Utadisia benye ulilota. Hii mambo yote tuko tunapita amo, tuko tunalota. Ukienda kushope uko nalota. Ukitukanana ujua uko nalota. Unafanya bumalaya jua uko nalota. Ukiiba mambo ya batu, naiba vitu vya batu, jua uko nalota tu. Unarudishia batu kisasi, jua uko nalota. Unakata la kufanya kazi ya Mungu, jua uko nalota. Mambo yote uko unafanya, unakunya pombe, unatukana batu, unafanya buchawi, unaloga batu, unharibisha maisha ya batu, unateketeza, unachonganisha batu, jua uko nalota. Unataka kulamuka. Na sasa utalamuka, utadisia, utasema nilikuwa nalota. Unataka kulamuka. Sunaona tulilala usiku, tunalamuka asubuhi. Niliambia watoto yangu, watoto yangu mnajua nililota hivi. Juu ya nini tulilala? Saa hii uko mbusingizi, unalala. Unalala me utalamuka. Utalamuka na wakati utalamuka utadisia ndoto zako. Ndoto gani za utadisia? Hii yote yenye unapita mo leo, ndio yenye utadisia. Hautadisia benye ukufanya, wewe peke utadisia benye ulikuwa benye ulilota. Hakuna gisi uliiba mundoto wakati ulikuwa unalala, kisha busubuhi useme nililota mimi natajirika. Hakuna gisi utalota huku unafanya bumalaya, busubuhi ulamuke useme aseme nilikuwa mtoto wa Mungu, nilikuwa mkanisa. Jamais. Hautasema ulikuwa unapigana kisha busubuhi ukilamuka, ulilota busiku unapigana, kisha asubuhi unalamuka unasema aseme mie nilikuwa na ubiri neno la Mungu. Ulikuwa unatukanana matusi wakati ulilala busiku. Nililota niko natukanana. Kisha busubuhi sasa utalamuka aseme oh, nilikuwa na ubiri wala nilikuwa nasoma neno la Mungu. Jamais. Yale yale ulilota. Kumbuka tunakuwa tunadisia yale yale yenye tulilota. Hauwezi hadisia yenye kulota. Ndio maana sai tunalala. Siku ya kulamuka inakuya. Tunataka lamuka. Tunataka lamuka. Na wakati tunataka lamuka, tutadisia maneno yenye tulilota.
Njo yenye tuko tunapita amo, siku ya kuadisia inakuya. Hakuna mwenye atakuadisia enye ulilota, wewe peke utadisia mambo yenye ulilota wakati ulikuwa unalala. Ndio maana mtoto wa Mungu, ninakutangazia magharibi ya leo, lamuka, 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 kwa maana ukilamuka sai, ukilamuka toka mubusingizi mwenye uko amo, lamuka toka mubusingizi mwenye uko amo, toka mubusingizi mwenye uko amo, lamuka dada, lamuka kaka, lamuka dada, lamuka mama, lamuka, lamuka kokote kwenye uko, lamuka, lamuka, maana ukilamuka saa hii utakuwa hai, utakuwa hai, utakuwa hai. Lamuka katika busingizi mwenye uko amo. Kazi yako, siku zinakuya mbaya, siku zinakuwa za pata hapa, hatuna muda tena, muda umeisha kupoteza muda. Dada, hapana kupoteza muda wako, hapana kupoteza muda wako. Haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana, asante mfalme wa amani. Niwezeshe Bwana, ninataka kumaliza, niwezeshe mfalme wa amani. Haleluya. Aseme sai uko unalala, unalota. Aseme saa yenye utalamuka njo utajua kama ndoto ilikuwa kweli. Njo unajua kaseme kumbe venye nilikuwa nalota ni vya kweli. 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 Njo utajua kama ndoto inakuwaka kweli. Njo maana lamuka, mtoto wa Mungu. Lamuka, usipoteze muda wako. Lamuka, usipoteze muda wako. Lamuka, usipoteze muda wako mu mambo ya mwili. Haleluya. Amen, amen. Tutasoma neno la Mungu. Haleluya. Tutasoma neno la Mungu. Tutasoma neno la Mungu. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ngapi? Ufunuo 2. Ufunuo 2 mstari wa 5. Tutasoma kwa jina la Yesu. Ufunuo 2 mstari wa 5 inasema hivi: basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hilo kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Nitaachia pale watoto ya Mungu. Unasikia gisi Mungu anasema? Nikirudia amo dada, sikia nirudie amo tena. Inasema hivi: basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo yako ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hilo kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliyo na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Haleluya. Unasikia? Anasema tutubu. Aseme turudie. Ndio gisi anasema. Ase basi kumbuka, dada, kumbuka wapi kwenye ulianguka. Kumbuka wapi kwenye ulianguka. Katubu. Mungu anajua kama unachukia mabaya. Mungu anajua kama upendake kunywa pombe. Mungu anajua kama upendake kusema bongo. Mungu anajua kama upendake kufanya bumalaya. Anajua kama upendake kurudisha kisasi kwa kisasi. Anajua uko mtoto mzuri. Mungu anajua benye unafanya vyote ni vizuri. Unasaidia wa masikini, unasaidia wajane, unafanya mambo mazuri. Mungu anajua yale yote yenye kunapitia. Anajua kama upendake vitu vibaya. Anajua ukiona batu benye banavala buchi haupendake. Haupendake batoto benye banakosea bazazi yao adabu. Mungu anajua matendo yako kama ni mazuri, anakuyua. Mungu anakuyua kama bado wewe hujajijua. Kumbuka Mungu anakujua kuzidia gisi wewe unajijua. Mungu anakujua. Mungu anakujua na anakupenda sana. Lakini anasema nini? Jizuie. Bile vitu vyote unavichukia, na njoo gisi Mungu anavichukia. Njoo gisi anasema hivi. Anasema lakini usipofanya hivyo Naja kwako upesi. Anasema tena nini? Aseme lakini unayo aseme lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Mungu anasema anajua kama weye unachukia mambo mabaya. Unachukia mambo yenye batu biko banafanya mabaya. Unachukia benye banaendaka muklabu, unachukia benye banakunya mapombe, unachukia wa malaya, unachukia bongo, unachukia bwizi, unachukia kuvala buchi, unachukia mambo yote. Njo gisi Mungu anasema, kwa maana na yeye anayachukia. Lakini kumbuka uko unabifanya bila kujizuia. Unashinda kujizuia, uko unabifanya na haubipendaki. Uko unakunya pombe na haupendaki kunya pombe. Uko unasema ndaacha, ndaacha. Uko unafanya bumalaya na haupendi, ndaacha. Niko nafanya bumalaya juu ya watoto yangu bakule. Niko nafanya bumalaya juu nilipe nyumba. Kama sikufanya bumalaya sitaishi. Kama sikufanya bumalaya watoto yangu batakula. Kama sitasema bongo bitakuwa hivi, ndafungwa. Acha niseme bongo. Unajua kama ni vya mubaya, unabifanya na haupendi. Unabifanya na haupendi. Eh? Haupendi venye uko unafanya. Unashinda kujizuia. Unashinda kujizuia. Kama ulishabifanya biote na hauvipendi. Kama uko unabifanya na hauvipendi, sikia jinsi Mungu anakuambia benye utafanya. Sikia benye Mungu anasema kama ulishabifanya hauvipendaki vibaya biote, bya mwili biote hauvipendaki. Me uko unajikuta ulishabifanya. Unajikuta ulishabingia ama haujui kisi uliingia. Mungu anasema fanya hivi, anasema hivi, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako. Anasema kumbuka benye ulifanyaka mbele vya mzuri, kumbuka ukatubu. Anajua unafaka vya mzuri. Sasa ulishaacha vile vya mzuri, unaanza kunafanya vya mubaya. Ulishatoka mu matendo yako ya zamani ya mzuri ulikuwa unafanya. Me unaanza kufanya leo vya mubaya. Anasema kumbuka. Rudia nyuma. Kumbuka ukayafanya matendo yako ya kwanza. Lakini kama hautafanya vile, anasema naja kwako. Aseme naja kwako na nitakiondoa kinara chako. Atatoa ile tala iko ndani mwako. Dada, na Mungu akitoa tala yenye iko ndani mwako, ukikufa leo utaenda wapi? Ukikufa leo utakuwa wa nani? Umilele wako utauspendi wapi? Utaspendi wapi umilele wako? Utaspendi wapi maisha yako? Utaspendi wapi umilele wako? Kumbuka kwenye ulianguka. Fanya decision. Tubu, mwambie Mungu niko hapa. Sitarudia tena. Amen, amen. Nafika mwisho, nataka kumaliza. Nilitaka kusema hivi. Unakumbuka wakati yenye Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora? Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Aliangamiza Sodoma na Gomora. Alituma wa malaika mbele ya kuangamiza Sodoma na Gomora. Akaambia, ukikutana batu tano, ukikutana tu batu tano, ukikutana batu tano, usilunguze. Sodoma kukupatikana hata watu tano wenye walikuwa waki mbele ya Mungu. Mungu akalunguza Sodoma. Kumbuka Mungu wakati alilunguza Sodoma ilikuwa mwingine munene sana. Mulikuwa ba mama, mulikuwa ba baba, mulikuwa ba jeune garçon, mulikuwa ba fille, mulikuwa batoto be balikuwa bananyonya. Kulikuwa ba mama balikuwa na mamimba. Kulikuwa batoto badogo badogo wa miaka 2, miaka 3, miaka 4. Balikuwa batoto juu ilikuwa ni mwingine ya babibi na babwana. Na mwingine gani inakosaka bwana? Mwingine gani inakosaka mo batoto? Hakuna hata fasi moya. Kwenye kuko mwanamke na mwanaume sherti batoto bakwe pale. Lakini Mungu aliangamiza na batoto, na mama, na baba, aliangamiza mwingine yote. Lutu na bibi yake na batoto yake ndio walitoka. Sasa dada, kaka yangu, Mungu mwenye aliangamiza Sodoma, akaangamiza na batoto badogo. Pala kusikia hata buluma akamati bale batoto abatoe. Akaangamiza na bale babebe bote balikuwa bananyonya. Batoto ba miaka 5, batoto ba miaka 6, batoto ba miaka 10, alibangamiza bote. Njoo Mungu mwenye uko unacheza naye. Njoo Mungu mwenye uko unacheza naye.
Hapana kucheza na Mungu mwenye aliangamiza Sodoma na Gomora. Hapana kucheza na ule Mungu mwenye aliangamiza Sodoma na Gomora, mwenye hakuangalia batoto, hakuambia bamalaika, bamalaika mwende mutoe kwanza batoto, mutie batoto pembeni, mulunguze bale bamama na bale bababa junjo balinikosea. Batoto ni bainosa, habajue kitu. Mtoto mwenye alikuwa ananyonya anajua nini? Hajue kitu. Mtoto wa miaka 5 anajua nini? Hajue kitu. Mtoto wa miaka 10 anajua nini? Hajui kitu. Lakini Mungu aliangamiza, alisukula buchafu yote. Njo Mungu mwenye kunacheza naye. Njo Mungu mwenye kunacheza naye. Haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana. Njo Mungu mwenye kunacheza naye. Haleluya, haleluya. Waza, rudisha mind yako nyuma, murudilie Mungu. Anasema munirudi nami nitawarudi. Usicheze na Mungu mwenye aliangamiza Sodoma. Amen, amen. Huku unafanya mambo mabaya, huku unafanya mambo mabaya, huku unaenda kukanisa unamkosea Mungu, unaenda kukanisa na mazambi zako zinakuyala, unatoa sadaka yako inakufa bure, unapoteza muda wako wa kulala, unaenda kukanisa kwa maana unabeba mwili. Huku unabeba mwili, haubebe roho. Kukanisa kwenye unaenda kunabebaka njoo mwili, haubebaki roho. Me unapoteza muda wako bure na unatosha franga yako mfuko, unatoa na sadaka inakufa bure, kwa maana unabeba mwili, kwa maana ulishakufa na hauyakufa. Aseme usikufe bado hauyakufa. Mtu mwenye anaweza kusema nitatubu kesho, kesho ndio nitageuka. Huku nasema aseme kesho ndio nitageuka, kesho ndio nitatubu. Aseme mtu mwenye anasema kesho, mtu mwenye anasema kesho ndio nitageuka, ajiangalie sana. Aseme kiwelewele ndio kinaweza sema kesho ndio ndageuka. Mtu mwenye hana akili, mtu mwenye alisha kufa na hayakufa, mtu mwenye iko anatembea na mwili, mtu mwenye iko anatembea na mwili ndio mwenye iko anasema kesho, iko hana akili. Mwerevu, mwenye iko na busara, mwenye iko na hekima, mwenye anamcha Mungu, mwenye iko anasema leo ninakamata decision ya kubadilisha maisha yangu. Tangu ulianza patia mwili, ulishapata nini? Tangu ulianza kupodoa ile mwili, ulishapata nini? Tangu ulishavala buchi, huku unavala makola, unavala manguo yenye haina adabu. Kola ni nguo yenye haina adabu, dada. Kola. Mungu anasema katika kitabu cha Timotheo 2:9, anasema wanawake na wavale kwa adabu. Tuvale kwa adabu. Unavala pantalo, unasema unavala kwa adabu, unavala bukosa adabu. Itaenda na weye. Ile matendo uko unafanya itaenda na weye. Unavala kola mpaka mwili yako ya kianamuke iko inaenda wazi, inajionesha wazi. Unasema unavala na adabu, hauvali na adabu. Kifua kyako kiko wazi, mgongo yako yote iko wazi, mikono yako yote mpaka hapa yote iko wazi. Unavala na adabu, hauvali na adabu. Utatoa hesabu, yatafuatana na wewe. Kama gisi neno lituambia aseme itafuatana na wewe katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 13. Soma utasikia. Anasema ni heri wenye wanakufa katika Bwana, maana matendo yao yatafuatana nao. Unasema kuvala kola sio mbaya, unasema kuvala pantalo sio mbaya, dada, yatafuatana na wewe. Mungu anasema tuvale kwa adabu. Kitabu cha Timotheo 2 mstari wa 9. Soma yote umalize, sikia gisi Mungu anasema wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Hapa kutuambia tujipambe, benye muko munajipamba. Benye muko munajipamba leo, hapa kutuambia tujipambe navyo. Anasema wanawake na wajipambe. Ulisikia wanasema tusijipambe? Alisema tujipambe. Tujipambe na nini? Na mavazi ya kujisitiri. Me uko navala mgongo wazi, kifua wazi, maziba wazi. Kola inakuonyesha kwenye kaleso yako inaanzia na kwenye inaishia. Mwili yako yenye Mungu alikupatia, siri yenye Mungu alikupatia, alikupatia ile mwili, alikupa kaitia kule mbali. Lakini wewe uko naenda unaiacha wazi. Ukivala kola yote iko inajichora gisi iko. Inajichora mwili yako yote iko wazi. Huku nyuma kwako kote na mstari yote ya katikati yote inaenda wazi. Dada, unavala kwa adabu. Unajisitiri kwa adabu gisi neno lisema. Mungu alisema tujisitiri kwa adabu juu aliona kama pantalo itakuwa.
Alijua kama kola itakuwa, kwa maana yeye ni Mungu aliumba mbingu na nchi. Ni yeye alijua benye bitakuwa na benye bitakuwaka na benye bitakuwaka, alikuwa na bijua kabla mimi na wewe hatujazaliwa. Ndio maana aliandika ile neno mbele ya wakati, akasema wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Dada, uko unajisitiri? Angalia kola, mama mzima, angalia mwili yenye Mungu alikupatia. Mungu alikupatia mwili, lakini uko unaiacha wazi, unaiacha wazi, unavala pantalo unasema uko unajisitiri, unavala kola unasema uko unajisitiri, unavala buchi mbele ya dunia mzima. Matendo yako yatafuatana na wewe. Jisitiri dada, wakati unaonyesha mwili yako gisi unaitia. Mungu alitia kule mbali, alijua juu ya nini? Mungu alitia kule mbali, jua nakuitiaka hapa kumacho, jua nini nakuitiaka hapa. Alijua kama anaifichika, mewe unamwambia bongo yako itaenda wazi, na mtoto mwenye unazala iko anaona mwili yako gisi inajichora, iko anaangalia gisi mwili yako huku nyuma inajichora, gisi mwikalio yako yote iko inajichora mwanzo mpaka mwisho. Kama uko na kovu huku nyuma, nguo ya kola inaonesha kila kitu. Haujisitiri, unavala manguo yenye haina adabu. Soma kitabu cha Ufunuo, inasema matendo yako yatafuatana na wewe. Huku nalala, dada, lamuka, lamuka, utajua kama ndoto inakuwaka kweli, utajua. Mungu akubariki sana. Mungu ababariki sana. Mungu ababariki sana. Tutasoma, mimi namaliza, tutasoma hii maandiko. Haleluya. Amen, amen. Tutasoma kitabu cha Yohana watatu. Yohana, waraka wa Yohana. Amen, amen. Amen, amen. Ni ngapi? Amen, amen. Yohana moya kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Yohana. Ya hapa tutaenda kusoma kitabu cha Yohana, waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 11. Amen, amen. Amen, amen. Hii ni waraka wa pili wa Yohana. Waraka wa Yohana niliandika wapi? Wa kwanza, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hii ni wa kwanza. Hii ni wa kwanza. Waraka wa pili wa Yohana. Nawaza ndio nilipasha kuandika moya mstari wa ngapi? Wa 11. Tunasoma kwa jina la Yesu batoto ya Mungu. Ya, tunasoma kwa jina la Yesu batoto ya Mungu. Ya. Niliandika wa Petro, niliandika wa kwanza. Acha tusome waraka wa kwanza wa Yohana. Tunasoma kwa jina la Yesu 1 mstari wa 9. Tunasoma kwa jina la Yesu batoto ya Mungu. Nasoma kwa jina la Yesu. Tukiziungama zambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee zambi zetu. Amen, amen. Nauza mnasikia gisi anasema. Anasema hivi, tutasoma kwa jina la Yesu. Tukiziungama zambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea zambi zetu na kutusafisha na uzalimu wote. Amen, amen. Anasema yeye ni mwaminifu. Tukiziungama zambi zetu, tukuomba msamaha, yeye ni mwaminifu, atatuondolea na uchafu wote na uzalimu wote atauondoa. Ndio maana watoto ya Mungu tunapashwa kutubu, tumurudirie Mungu kwa yote yenye tuko tunafanya, tumurudirie Mungu, tumurudirie Mungu, tupige magoti, tutubu. Bila kutubu hakuna mwenye atamuona Mungu. Tutafute utakaso wa ndani na nje. Bila utakaso wa ndani na nje hatutamuona Mungu. Ndio gisi anasema. Amen, amen. Mungu ababariki sana. Tutasoma Yohana 14. Tutasoma Yohana 14 na waza na njoo tutamaliza. Yohana 14 inasema hivi.
Yohana 14, Yohana 14 mstari wa ngapi? Mstari wa 6. Sikia gisi anasema mstari wa 6, anasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu. Anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen, amen. Nawaza munasikia, tusome tena. Anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu hataenda kwa Baba bila kupitia kwake. Yesu wetu, Mwokozi wetu, mtetezi wetu, yeye njo njia ya uzima. Yeye njo njia ya uzima. Kama hautapitia kwake, hautamuona Mungu. Juu leo biko banasema hababa mo banasema habamuyue Yesu, banamjua njo Mungu. Meye anakwambia hautapita. Hautapita. Ndio maana batoto ya Mungu tuko tunasema tujiangalie matendo yetu enye tuko tunafanya. Tuangalie matendo yetu yenye tuko tunafanya, kwa maana Mungu anakuya. Mungu anakuya. Kifo kiko karibu yetu. Kama yeye hata kufa, kama leo hatafika saa hii, anaweza fika kesho, anaweza fika magharibi. Na kama hatafika magharibi wala busubuhi, kifo kinaweza kufikia saa yoyote ile. Hapa tu sai sai, bangapi balilala, balikuwa na maproje. Bengine biko nasema, siyakuwa tayari. Siyakuwa tayari wakufa, siyakuwa tayari wakufa. Bale bote biko wanakufa mamorge, bale bote banakatika usiku na mchana, bale bote balikuwa na maproje ya kufanya na balikuwa bayakuwa tayari. Hakuna mtu mwenye anakufaka mwenye alikuwa tayari. Hakuna mwenye iko tayari, mwenye alikuwa tayari tu ni mpaka mwenye anajiua, mwenye anakunywa sumu, anajinyonga, ule anakuwa kashakuwa tayari. Lakini kama tu wengine banakufa kwa hospitali, banakufa na maksida, bale bote banakufa na masasi, bale bote hakuna mwenye alikuwa tayari. Balikuwa na maproje ya kufanya, balikuwa na mambo mengi ya kufanya, balikuwa na mambo mengi ya kufanya, hakuna mwenye iko tayari. Ndio maana ukwe tayari, usikwe tayari, kifo kiko kumulango wako. Hakitakuangalia sema oh, alikuwa tayari, oh hivi na hivi. Kifo kiko kwako. Kifo kiko kinakufata kila mahali, unalala nacho, unalamuka nayo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, jiangalie. Jiangalie mambo yenye uko unafanya. Jiangalie mambo uko unafanya. Yesu anakuya. Sikia batumishi ya Mungu, sikia batoto ya Mungu, sikia gisi Mungu anasema. We mwenyewe kunatenda matendo mazuri, we mwenyewe kunaogopa zambi, we mwenyewe kunakimbia kufanya mabaya. Sikia gisi Mungu anasema, kwa maana haupendi kujizuia, haupendi kujizuia, unajikuta ulishabifanya na habiko ndani mwako. Sikia gisi anasema. Waraka wa pili wa Yohana anasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu, 1:8. Waraka wa pili wa Yohana 1 mstari wa 8. Inasema hivi, jiangalieni nafsi zenu, musiyapoteze mlioyatenda, bali pokeye thawabu timilifu. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Mtu akija kwenu, tuachie pale, niishie tu pale pale kwenye nilisomea 8 na 9. Aseme jiangalieni, usiyapoteze yenye mulishatenda. Dada, angalia ile bwema yenye ulishafanya, angalia ile msamaha yenye ulishafanya, angalia sadaka zako zilishatoa, angalia kugabulia ba masikini, kuna gabulia ba masikini, angalia kisu kuna patanisha batu, angalia buzuri benye kunafanya. Bakikwambia fanya hivi, bakikwambia fanya hivi, unafanya. Uko hauna kiburi, hauko mchonganishi, hauko kahaba, hauvalake buchi, haufanyake mambo mabaya yote. Uko unajizuia, uko unajizuia. Najua uko na kesha, najua uko na kesha juu ya maisha yako, najua unakesha juu ya nafsi yako, lakini kuna neno yenye Mungu anasema juu yako wewe mwenyewe uko unajizuia. Anasema nini? Aseme jiangalieni nafsi zenu, musiyapoteze enye mulishatenda. Yale mazuri yote enye ulishatenda, jiangalie usiyapoteze. Kumbe kama Mungu aliandika hii neno hapa, manake inaonekana mtu anaweza poteza enye alishatenda. Mtu anaweza poteza yenye alishatenda. Ndio maana aliandika neno hapa akasema, jiangalieni nafsi zenu, musiyapoteze enye mulishatenda, bali pokeeni thawabu timilifu. Dada, hange kesha, Usipoteze enye ulishatenda, usipoteze enye ulishatenda. Lamuka kwenye huko, kesha, pigana mbingu. Mbingu kuingia ni nguvu sana, haiko birahisi. Anasema tukeshe, anasema namba yake ni 100%, ni 100 kwa 100. Kama haiko 100 na 100 hautamwona Mungu. Utaniuliza Mama Liliane, mama aliniona njo jina yangu. Jina ya Mama Liliane ni jina yangu ya kizalikio ya kuzaliwa kwangu, lakini jina yangu yenye Mungu alinipatia ni jina mama aliniona, ndio jina langu. Na ndio maana nitakusema mie na weye tujiangalie, tusipoteze yenye tulishatenda, tusiyapoteze enye tulishatenda. Tulamuke katika busingizi tuko amo, tukeshe nafsi zetu. Yesu anakuya, kifo kiko pale. Kuko vitu benye hautakimbia dada. Yesu akikuya sai utakuwa wa nani? Kifo kikikuya sai utakuwa wa nani? Kifo kikikuya sai utakuwa wa nani? Ni vitu mbili benye hautakwepa. Kesha, kesha Bwana Yesu anakuya. Kesha Bwana Yesu anakuya. Na waza mie nafika mwisho ya mafundisho yangu ya siku ya leo. Ninakupenda dada yangu, ninakupenda kaka yangu, ninakupenda mama yangu, ninakupenda sana. Ndio maana niko hapa. Napenda tuchangie. Nataka tuimizane, tushauriane, tukumbushane. Najua ya yote mnayajua, lakini tusaidiane juu ya safari ya kwenda mbingu. Tunakumbushana tu. Tukeshe juu ya nafsi zetu. Hii mwili tuko nayo njoo adui yetu wa kwanza. Bwana yangu, mama yangu, rafiki yangu, mtoto wangu haiko adui yangu. Jirani yangu haiko adui yangu. Adui yangu ni huyu mwenye mimi nabeba. Huyu mwili mwenye niko naye, niko naenda naye mwese, ninaenda naye kukazi, ninalala naye, ninakula naye, njo enemi wangu. Lakini ukianza kumwambia anyamanze, asharap, mwambie mwili usinipotezee muda. Usinipotezee muda, mwili atanyamanza. Jizuie. Wakati ukikufa hautaweza kujizuia. Kifo cha wenye dhambi ni kibaya. Kifo cha wenye dhambi ni kibaya. Kifo cha wenye walikufa na Bwana, aseme ni heri waliokufa na Bwana, maana matendo yao yatafuatana nao. Dada, nini itafuatana na wewe? Ndio neno nilikuwa nawaletea magharibi ya leo, batoto ya Mungu. Batoto ya Mungu, tukeshe. Jikaze kusoma neno la Mungu. Jikaze kuomba. Omba pasipo kukoma. Omba bila kuchoka. Soma neno la Mungu kila siku. Kila siku. Kama unakula kila siku, soma neno la Mungu. Omba sana. Gabula neno la Mungu. Gabula neno la Mungu na rafiki yako na jirani yako. Tangaza jina la Yesu Kristo. Mwambie rafiki yako Yesu anakuja. Ufalme wa mbingu unakuja. Ufalme wa mbingu uko karibu. Mwambie na kuko kifo kiko karibu yetu. Tangaza neno la Mungu. Ambia jirani yako, ambia mama yako, ambia dada yako, ambia mloko yako, ambia rafiki yako, ambia kila mtu. Mwambie Yesu anakuya. Matendo yenye kunafanya yatafuatana na wewe. Ile maneno yote unasema, bile vyote venye kunafanya. Kumbuka kusoma Biblia ni lazima sana mu maisha ya mwanadamu. Ni lazima sana. Kwa maana neno la Mungu linatuambia wakati tunasoma neno la Mungu, tuko tunajenga nyumba zetu mbinguni. Wakati tunakamata Bible, unaanza fungula unasoma hivi. Jua kama uko unajenga nyumba yako mbinguni. Wakati unaomba, jua uko unajenga nyumba yako mbingu. Wakati unasaidia mayatima na wajane, kumbuka uko unajenga nyumba yako mbingu. Aseme bila vyote vyenye uko unafanya bitafuatana na wewe. Ukikufa tu, bile ndio bitakuwa nyuma yako, bitakutangulia. Ba mashetani, ba mademo habatagusa nafsi yako. Habatagusa nafsi yako. Ba malaika batashuka pale, batashuka pale, batashuka pale, batashuka pale, batakamata nafsi yako dada. Maana matendo yako yamekutangulia. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana. Asante mfalme wa amani. Asante kimbilio. Haleluya. Mungu akubariki. Wewe mwenyewe unanifuata, wewe unasikia hii neno. Mungu akisaidia, kesho tutakuwa na ingine somo. Somo ya siku ya leo, usikufe na hauyakufa. Kuwa mzima, lamuka katika usingizi. Siku zinaisha. Siku zinaisha. Sapoti neno la Mungu, share pale, gabula na wengine, like, subscribe pale, Mungu atakubariki sana. Acha komenti yako pale, itanisaidia mie. Wakati una komenti pale, ukikomenti tu, hata unasema amen, inanisaidia, inanipatia nguvu. Kumbuka, yatafuatana na wewe. Kumbuka, yale yenye unafanya yote, ukisapoti tu kazi ya Mungu, kulaki tu, Ukisapoti kazi ya Mungu, kukomenti tu, unaacha komenti yako. Ukisapoti kazi ya Mungu, una subscribe tu pale, yatafuatana na wewe. Hapana kusapoti mambo ya balevi, hapana kusapoti mambo ya bumalaya, hapana kusapoti bwizi, hapana kusapoti kusema bongo, hapana kusapoti batu mu mambo ya ovyo. Sapoti kazi ya Mungu, matendo yako yatafuatana na wewe. Najua na wewe mwenye unanifuata, wewe mutasikia hii neno, wewe mwenye utanisikia tu sahi, najua hautakosa kufanya kusapoti kazi ya Mungu. Najua utasapoti na Mungu atakukumbuka. Kumbuka Mungu iko na macho saba, anaona kila ngambo, kila kona anaona. Ataona wakati utatia mkono wako pale kusubscribe. Wakati una subscribe mama, Mungu atakubariki dada yangu, kaka yangu, kwa maana kila neno litakuwa linatoka, utakuwa unalisikia. Sapoti kazi ya Mungu na Mungu atakusapoti. Pengine siku ya hukumu Mungu atakufuchika na weye. Wakati wa mabaya Mungu atakufuchika. Mungu atakufuchika na wewe. Ndio maana nilikuwa naomba sapoti kazi ya Mungu. Sapoti ya kazi ya Mungu, Mungu atakubariki. Hapana kupita tu nasikia neno la Mungu, napita tu naachilia pale. Acha komenti yako, itanitia moyo, itanisukuma tena. Itanisukuma mtoto wa Mungu. Acha komenti yako pale na Mungu atakubariki sana. Haleluya. Haleluya watoto ya Mungu, Mungu ababariki. Tulale. Tukilala tujue tutalamuka. Ndio maana dada hapana kulala, kaka yangu, mama yangu hapana kulala, lamuka. Lamuka kwenye uko kokoti. Lamuka, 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 lamuka. Mungu akubariki sana. Mchana mwema. Kama kule kwenu ni mchana, kokote kwenye mnapatikana, kama kwenu ni mchana, mchana mwema. Kama ni busiku bengine mulale na Yesu. Mungu afunike nyumba zenu. Basi nitaenda kumshukuru Mungu na kusema, Baba, katika jina la Yesu, ninakusifu, ninakuinua, ninakuabudu. Ninasema asante Baba kwa maana ulikuwa pamoja na sisi, umemaliza pamoja nasi, ulikuwa kama Alfa na mwisho unakuwa kama Omega. Basi Baba, tunakushukuru kwa maana uko Mungu na utabakia Mungu. Tunakushukuru kwa maana ulikuwa pamoja nasi. Achilia neno ya siku ya leo ingie katika nyumba za wamama na wababa, lipate kupenya katika mioyo yao, lilete uzima. Baba, bapate kulamuka, bakumbuke kukesha juu ya nafsi zetu, tukumbuke sisi wote Bwana. Ndio maana Baba tunasema asante kwa kutufunza mimi na udada na ukaka katika neno ya siku ya leo. Basi Baba, tunachunga tena chakula chako Baba utatupatia kesho wala kesho yake Papa, tutakusifu na tukukuinua. Basi Baba utuwezeshe. Kumbuka neno lako linasema hatutaweza bila wewe. Basi Baba tuwezeshe, wezesha umama, wezesha udada, wezesha ukaka. Bila wewe Bwana hatutaweza. Ndio maana Baba tunaomba Roho wako Mtakatifu atuwezeshe, atupatie nguvu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, tuwezeshe, tutie nguvu. Hatutaweza sie peke. Kumbuka Baba ulisema hukutuacha mayatima, ulituachia Roho Mtakatifu ili atuwezeshe. Basi Baba tunayalika ule Roho wako Mtakatifu aingie kila ndani ya roho ya kila mtu wote ataposikia neno hili apate kutuwezesha tuweze. Bila Roho wa Bwana hatutaweza, maana tumevaa mwili wa uchungu. Baba tuwezeshe. Tunasema asante kwa maana utakuwa pamoja nasi magharibi kama usiku, tunajua utakuwa pamoja nasi. Basi Baba, funika kila umoya na damu yako Bwana Yesu Kristo. Wafunike kwa hema lako, funika nyumba zao, funika milango na madirisha ya nyumba zao, funika kwa damu yako Yesu Kristo. Tupate kulala na wewe na kulamuka na wewe, tupate kushinda na wewe na kufikisha magharibi na wewe, katika jina lako Yesu Kristo Anazareti. Bwana, ninakuomba, ninasema amen. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki. Tunamaliza, tunamaliza, tunamaliza. Mungu awabariki tena, tutaonana kama kesho wala kesho yake. Bye.